Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana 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 kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Kama wewe ni mtazamaji mpya na of course ndo mara yako ya kwanza leo kutujoin humu ndani, big up sana kwako na ninakukaribisha of course kwa moyo mkunjufu kabisa. Na hapa ulipo upo sehemu sahihi na upo sehemu ambayo nadhani hutaboreka na ni sehemu ambayo nadhani utajuta tu kwamba labda pengine kwa nini umechelewa kuja kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu hicho ni cha msingi sana. Usisahau pia kubonyeza alama kengele kwa sababu alama ya kengele itakufanya uwe karibu zaidi na sisi kwa ajili ya kupata notification kwenye kila story ambayo tunaipandisha hapa. Naamini hali yako ni njema na sasa hivi uko fresh kabisa, na of course umetujoin mida hii kupitia YouTube channel hii ya Showtime Updates. Usisahau kushare pia story hii kama itakuvutia. Make sure una share na ndugu jamaa na marafiki ili iwavutie wao pia, lakini pia usisahau ku like, ku comment ni muhimu sana. Kuna sehemu ya comment hapo chini, weka comment yako na mimi nitaijibu hiyo comment, si ndio? Comment zote mara nyingi najitahidi sana kuzijibu hapa kwenye Showtime Updates. Habari ambayo imetufikia hivi punde ama habari ambayo imetufikia muda sio mrefu kuanzia hivi sasa ni habari kuhusiana na birthday ya bosi wa sasa hivi wa msanii Harmonize, si ndio? Harmonize alikuwa WCB na alitoka WCB mwishoni mwa mwaka jana 2019 na akatengeneza management yake yeye mwenyewe inaitwa Konde Gang ama Konde Music Worldwide, na bosi wa management hiyo ndio huyu ambaye unamuona hapo katika hiyo picha ambayo Harmonize ameiposti kupitia Instagram account yake. Bosi huyu anaitwa Sebastian Ndege aka Dr. Jembe ama Jembe ni Jembe, na of course amekuwa karibu sana na Harmonize lately. Baada ya Harmonize kutoka pale WCB, ameonekana kuwa karibu sana na Harmonize kwenye show zote, kwenye safari zote za Harmonize amekuwa naye karibu. Sasa leo ni birthday ya Dr. Jembe ambaye professionally ni daktari kabisa wa binadamu. Leo ni birthday yake na mastaa wengi sana wamekuwa wakimposti kuanzia asubuhi ya leo, na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Dr. Jembe ama Jembe ni Jembe. Mmojawapo ni Harmonize. Harmonize ameposti hiyo picha ambayo unaiona hapo. Sio picha moja, ameposti picha kama nne hivi na ameandika caption ndefu sana. Ameandika caption ndefu sana, lakini ni caption ambayo imefungua watu wengi sana macho pamoja na masikio, na imeonekana kama kuna mambo mengi sana ambayo labda pengine yalitokea wakati Harmonize akitoka WCB na kuanza kutengeneza management yake sasa hivi ambayo inaitwa Konde Music Worldwide. Caption ambayo Harmonize ameiweka ni hii hapa. Ameandika, "Love you big bro, mengi ya kuongea ila kwa leo wacha niseme hivi tu, more life more," akaweka emoji za noti noti, yani more money, alafu akaandika "the master plan and boss of Konde Gang, hashtag tonight we go party for your day," akaweka emoji za keki, champagne na glasi za wine, akasema pale Element, akawatag pale Element Tanzania, anasema I'm getting drunk for the first time because of you tonight, sijui itakuwaje, akaweka emoji hapo kadhaa, akasema na kwa kuwa ni siku yako wewe hapo, akamtagi Jembe ni Jembe. Akasema I'm dropping your favorite song, akaweka emoji za muziki, akasema man new music tonight, afu akaweka hashtag ya Jembe Day, Jembe Day, akamtagi Jembe ni Jembe. Sawa. Sasa hii ni caption ambayo imefungua watu wengi vichwa pamoja na macho yao pia, kama jinsi ambavyo nimekuambia pale mwanzoni, kwa sababu inavyoonekana namna ambavyo Harmonize alitoka pale WCB, moja kati ya watu, matatizo ambayo alikutana nayo pale, pengine moja kati ya watu ambao labda pengine walimpa njia, wakamtia moyo, wakawekeza, wakamwambia kwamba inawezekana, ni pamoja na huyu jamaa Jembe ni Jembe. Labda kama tu humfahamu huyu jamaa ni kwamba ni jamaa, of course, kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni, professionally, yani kitaaluma, huyu jamaa ni daktari wa binadamu kabisa na ameshapata nafasi ya kufanya kazi kwenye hospitali za hapa na pale, lakini pia ni media personnel, ni mwasisi wa kipindi cha Njia Panda cha Clouds FM, kwa sababu amekuwa mtangazaji wa Clouds FM kwa muda mrefu sana, tangu mwanzoni mwanzoni kabisa mwa miaka ya 2000 wakati Clouds bado ni radio changa kabisa. So amefanya kazi Clouds pale kwa muda mrefu sana kabla ya kuondoka na kumwachia kipindi hicho mtangazaji wa sasa hivi ambaye pia professionally pia ni daktari anaitwa Isaac Maro. Lakini pia Dr. Jembe ni mmoja kati ya wajasiriamali ambao wanajulikana wawekezaji, kwa sababu sasa hivi pia ni media owner, anamiliki Jembe Media Group, moja kati ya kampuni za media ambazo zinakuwa kwa kasi ya ajabu. Jembe Media Group ndiyo kampuni ambayo sasa hivi inamiliki radio inaitwa Jembe FM ambayo inapatikana Mwanza, moja kati ya radio ambazo zinafanya vizuri sana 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 kwa Tanzania kwa sasa hivi. Lakini pia amekuwa mwekezaji kwenye entertainment industry, amekuwa na Club Jembe, lakini pia amekuwa na Jembe Beach Resort ambazo zote hizi zinapatikana mkoani Mwanza na ni moja kati ya entertainment investment ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana sana sana. In case kama ulikuwa umfahamu, basi nakwambia sasa hivi yuko karibu sana na Harmonize na ni manager, na kama jinsi ambavyo umeona hiyo caption ya Harmonize, anamuita the master plan. Kwa hiyo kila kitu ambacho labda pengine tunakiona Harmonize akikifanya sasa hivi ni kwamba huyu jamaa amekiplan na amekisimamia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hicho kitu kinafanikiwa. Leo ni birthday yake, though hatujajua anafikisha umri wa miaka mingapi, lakini leo ni birthday ya Dr. Jembe ama Sebastian Ndege ama Jembe ni Jembe, na watu wengi sana wamemtakia birthday njema. Sawa. Lakini pia kama jinsi ambavyo nimekuambia pale mwanzoni katika caption ya Harmonize ni kwamba kuna track mpya itadondoka usiku wa hii leo. Kwa hiyo tutegemee kazi mpya kutoka kwa Harmonize, lakini pia ndicho ambacho alikuwa ametuahidi. Kushoto Kulia ilikuwa ni track yake ya mwisho na alipata nafasi ya kuposti mwishoni mwa mwaka jana alipokuwa anaidondosha hiyo track, na akasema hii ni track yake ya mwisho kwa mwaka 2019, na akasema, akaandika tu new music 2020, yani kazi mpya itakuja mwaka 2020. Tutegemee kazi mpya ya Harmonize usiku wa hii leo. Of course tuna hamu ya kuweza kuisikiliza, kuweza kujua trend yake ikoje. Tangu ametoka WCB, kazi yake ya kwanza of course ilikuwa ni Uno, ikaja Kushoto Kulia, na of course leo anadondosha track mpya. Sawa. Una maoni gani kuhusiana na story hii? Weka comment yako hapo chini, na mimi nitajibu hiyo comment, lakini pia usisahau ku like pamoja na kushare.